Masihi. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 15, kuna maswali yanajengwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 na Mathayo sura ya 10. Tutasoma mahali hapa na hatimaye tuweze kuingia katika uchambuzi na ufafanuzi. Je, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya Waisraeli tu au ni kwa ajili ya watu wote? Mathayo 15:24 inasemaje?
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa isipokuwa nimekuja kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Haya ni majibu, nenda pale Mathayo 10. Haya ni majibu ya Yesu kwa mwanamke ambaye hakuwa Myahudi. Mwanamke huyu Mkananayo ambaye hakuwa Myahudi alimwomba Yesu amsaidie amponye mtoto wake, lakini Yesu Aha.
Mstari wa 5 nasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hiyo tunaona hapa tena Yesu anawaagiza wanafunzi wake kwamba wasiende kwingine, wasiende kwa Wasamaria, Wasamaria ambao walikuwa wamechanganyika damu ya Kiyahudi na ya kipagani na ya watu mataifa mengine. Kwa hiyo hapa inaonyesha Yesu alipowatuma wanafunzi anawaelekeza wasiende kwingine isipokuwa waende kwa Waisraeli. Na watu sasa wamekuwa wakitumia aya hizi na nyingine nyingi kusema kwamba unajisumbua bure kusema habari za Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli tu, na mtu huyu anayesema hivyo hasomi zaidi ya pale. Kwa hiyo tunataka tuangalie, je, maneno haya ndivyo yalivyokuwa yamekusudiwa au yalikuwa na maana gani mpaka yanaposemwa maneno haya? Kwa hiyo Mungu atatusaidia. Tukianza katika Kutoka 19 tunakuta habari za Mungu analiteua na kulichagua, anachagua taifa la Israeli. Wewe utasoma katika ile Yohana 4 19 na isoma mimi Kutoka 19 aya 5 na 6. Mungu anasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu mfalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anaongea na Musa wakati anataka kuwatoa katika nyumba ya utumwa ya Firauni, watoke waende kujitegemea katika nchi ile ya Palestina. Mungu anamwambia Musa, waambie hivyo kwamba mtakapokuwa watii kwangu nitawafanya kuwa tunu, nitawafanya kuwa kielelezo katika dunia nzima, maana mataifa yote ni yangu na ninyi ni wa kwangu. Na ibada ya kweli. Na ni kwa sababu hawa walikuwa ni wazao wa Ibrahimu kwa Sara, kwa Isaka, kwa Yakobo. Mungu anarudi kutimiza agano aliloliagana na Ibrahimu kwamba vizazi vyako vyote watakaokuwa watii, hao wewe utakuwa kiongozi. Amen. Katika Yohana sura ya 4 aya 21 na 22, Yesu anaongea na mwanamke ambaye ni Msamaria. Kumbuka katika kile kitabu tumesoma, ile kitabu cha Mathayo 10 aya 5 na 6, Yesu anawazuia wasiende kwa Wasamaria. Lakini hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 4 aya 21 na 22, Yesu anaongea na mwanamke Msamaria.
Unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu anaanza kuonyesha msisitizo kwa Wayahudi peke yake, kwa Waisraeli peke yake. Hapa Yesu anasema wokovu watoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Kwa sababu gani? Huko kwa Wayahudi ndiko kuna kitabu, ndiko kuna unabii, ndiko kuna maimamu, yaani viongozi wa dini, ndivyo hata Qur'ani ilivyosema. Kwa hiyo kwa Wayahudi Mungu ndiko alikoanza kuweka msingi wa wokovu, na huko ndiko Ibrahimu alikusudiwa katika kizazi chake kuja kupata yule atakayekuwa baraka kwa mataifa yote, kwa mataifa yote. Kwa hiyo Yesu hapa Akianza kumfundisha, akimwelekeza na kumwambia kwamba kuna watu ambao wanaweza kujidai kusema kwamba lazima kuhamia mahali fulani, lazima mwende mahali fulani. Maana Wayahudi walikuwa wanasema lazima watu wakasali wapi? Yerusalemu. Wakati wa Samaria wao walikuwa wakisali katika mlima unaitwa Gerizim, ndiko walikokuwa wamejenga hekalu lao. Kwa yule mwanamke akawa ni kama anashambulia Wayahudi akiwaambia, ninyi mnasema lazima twende huko, lakini baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu Gerizim. Yesu akamwambia, si katika mlima huu wala si katika Yerusalemu. Mungu anatafuta watu wamwabudu katika kweli na nini? Na roho. Maana yake ni anatafuta watu watii watakaoweza kufuata maandiko na wala si mazoea na wala si urithi wa kiukoo, kwamba mimi nimewakuta wazazi katika dini hii, mimi nimewakuta wazazi katika imani hii, bali Mungu anataka uelewe unachokifanya. Maana kama vile watu wengine ambavyo wamerithishwa kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli tu na wamebaki hapo hapo bila kuchunguza. Cha kwanza kidokezo, Yesu hapa anaongea na Msamaria. Twende aya 25 mpaka 32 katika sehemu hii ya Luka sura ya pili, kitabu cha Luka. Tuone hapa, tunaona je, kabla Yesu hajaja duniani kulikuwa na mambo ambayo au baada ya Yesu kuja, je, alikuwa amekusudiwa kwa ajili ya Waisraeli peke yake? Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta Yesu ndani ili wamfanyie kawaida ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wangu. Narudia, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya mwangaza wa mataifa. Huyu Simeoni alikuwa mcha Mungu, akimwabudu Mungu, akikaa hekaluni, akifanya ibada, akiongoza ibada. Na Yesu alipopelekwa hekaluni, Simeoni akampokea mikononi, na Mungu kwa kupitia Roho wake akasema naye kwamba huyo ndiyo mzao wa Ibrahimu uliyemsubiri, ambaye nilikwambia hutakufa mpaka utakapomwona. Kwa hiyo yeye huyo Yesu akiwa bado hata akiwa mchanga baada ya kuzaliwa, hapa tunaona hayo, huyu mtumishi wa Mungu huyu aliyekaa katika nyumba ya ibada. Kuna watu wanakaa nyumba za ibada wakisali usiku kucha, wakimwomba Mungu. Ninaomba Mungu awape maono ya kumtambua Yesu kama alivyokusudiwa, kama huyu Simeoni ambaye yeye muda mwingi kama sio muda wote maisha yake alikuwa katika nyumba ya ibada akitumika.
Aya 12 nasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
12. Hakuna wokovu katika mwingine yeyote yule.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo,
Kwa hiyo katika baraka zote za chini ya mbingu hakuna jina jingine linaloweza kubariki, linaloweza kuokoa isipokuwa
jina la Yesu.
Yohana sura ya 4:25. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yanatuambia hakuna mwingine aliyekusudiwa wakati Mungu anaagana na Ibrahimu akimwambia katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Hakumaanisha katika mwili wa Ibrahimu, bali alimaanisha katika mzao ajaye atakayekuwa baraka kwa watu wote. Kitabu cha Yohana sura ya 4:25. Turudi kwa yule mwanamke Msamaria.
Yohana sura ya 4 mstari wa 25 nasema,
Anasemaje?
yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akasema, Yesu alipomwambia wokovu watoka kwa Wayahudi, yule mwanamke akasema
najua ya kuwa yuaja Masihi
yeye anajua Alitambua kwamba yuaje Masihi, alafu anatambua yuaje Masihi. Kuna watu wanatambua kwamba Yesu ni Masihi, lakini bila kujua Yesu ni zaidi ya hapo. Mwanamke anajua kuna Masihi anakuja, alafu Yesu akasemaje?
Naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Atafunua mambo yote huyo Masihi. Aya 26.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamjibu akamwambia, Kwa hiyo Yesu akajitambulisha mbele ya yule mwanamke. Hata katika jioni ya leo tunaanza kumtambulisha Yesu kwamba yeye ndiye Masihi na zaidi ya Masihi. Kadri utakavyoendelea kujisikiliza vipindi katika kila jioni, utakuja kutambua na kuelewa kwamba Mungu aliponena na Ibrahimu alikuwa baraka kwa mataifa yote, kwa mataifa yote, kwa mataifa yote. Aya 26 imeisha.
Aya imeisha.
Asante. Hebu nenda katika Isaya tena 28 aya ya 13. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu anajitambulisha kwamba huyo mnayemsubiri Kristo awafunulie yote. Huyu unayeongea naye sasa ndiye nani? Ndiye Kristo. Sasa tunaanza kuingia katika uchambuzi. Kwa sababu hiyo neno la Mungu litakuwa hivi: amri juu ya amri.
Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Lazima neno la Mungu liwe na kanuni, namna ya kulichambua, namna ya kulielewa, namna ya kulitafakari, namna ya kulifafanua, lina kanuni zake.
huku kidogo na huku kidogo,
Unasoma huku hujaelewa, unaangalia nabii mwingine, unaangalia mtume mwingine, ili hatimaye ufanyeje? Upate jumla yake.
ili waende na kuanguka nyuma, kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Asante. Katika Mhubiri 7:27. Kwa hiyo neno la Mungu tunalisoma kwa kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ukasoma hapa hujaelewa, ukiangalia huku unaweza kuelewa. Ukisoma kitabu cha nabii huyu hujaelewa, ukiangalia kitabu cha nabii mwingine unasema.
Mhubiri 7:27 inasema, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
Tazama, asema Mhubiri, nimeyaona hayo kwa kulinganisha.
hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Kwa hiyo ili kuitafuta jumla tunatakiwa kulinganisha huku na huku. Ni kama ambavyo, ngoja nitoe tahadhari moja. Hata katika kitabu cha Qur'ani naona kinatuambia habari ambazo kama hujaangalia vizuri unaweza kutekewa. Katika 41 44 inasema, na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu, mambo gani haya? Sema ni uongofu wa kupoza kwa wale walioamini na wasioamini. Kwa hiyo tunaona hata kitabu cha Qur'ani kinasema kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa Mwarabu, asingekuja katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wasingemuelewa. Kwa hiyo Yesu alianza na Waisraeli kwa sababu kazaliwa katika Israeli na mitume wake walikuwa Waisraeli, walikuwa Wayahudi, na kwa sababu hiyo ilikuwa lazima aanze mwanzo wa kazi, na hatimaye tutakapoendelea sasa katika uchambuzi tutaona jinsi ambavyo Yesu aliwapenda watu wasio Wayahudi, na ndio maana tumeona mfano wa kwanza katika mwanamke Mkananayo, Mathayo 15, katika mwanamke Mkananayo ambaye Yesu mwishoni alimtendea.
Mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo na pepo.
Akatokea akasemaje? Ndio
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Kwa hiyo hawa wanafunzi wake wakiwabana na kanuni zao za Kiyahudi kwamba watu wengine wasio Wayahudi hawastahili kuongea na walio Wayahudi. Kwa hiyo yule mwanamke kwa ujasiri alipokuja kwa Yesu akamwomba amsaidie kwa ajili ya mtoto wake, lakini Yesu akataka kupima imani na mwelekeo wa wanafunzi wake, hawa maswahaba wake. Yesu akanyamaza kimya. Na Yesu aliponyamaza kimya, hawa wanafunzi wake wakaonesha hulka yao ya Kiyahudi, wakamwambia, mwache huyu Yesu, usihangaike naye, mwache aende zake, kwanza ni mataifa, hatuna nafasi naye. Endelea.
Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akamwambia, hapa ndipo wengi wanapokomea. Yesu anaanza mazungumzo na yule mwanamke, anamjibu yule mwanamke, sikutuma isipokuwa kwa nini?
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Endelea.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Akaja Yesu akamsujudia, akaja yule mwanamke akamsujudia akisema, ndio.
Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Kwa hiyo Yesu anamjibu kama vile ambavyo Wayahudi wangemjibu mtu ambaye ni wa mataifa, kwamba huyu aliye mataifa katika zama hizo alifananishwa na mbwa, si Wayahudi, kana kwamba hawastahili. Kwa hiyo Yesu akajaribu kuonesha na kujaribu kuangalia na kuonesha ambavyo huyu mwanamke ana imani zaidi. Yesu alijua, lakini alipita katika kanuni za Wayahudi ili waone Wayahudi jinsi ambavyo wa mataifa wanaamini kuliko hata wao. Wa mataifa wana imani kuliko hata wao ambao wanajiita kwamba wao ni taifa teule. Na ndio maana ukiendelea, twende mpaka 28.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema.
Mama, imani yako ni kubwa,
Kwa hiyo yule mwanamke aliposema, pamoja na kwamba sisi kwa mbele ya Wayahudi ni kama mbwa, ni kama hatufai, lakini bado hata mbwa wanakula yale masazo. Huyu bwana anapokula mezani, kinachodondoka dondoka, mbwa na paka na wanyama wengine, kuku wanadonoa, wanachukua vile vilivyodondoka yale masazo. Kwa hiyo huyu mwanamke alionyesha kwamba japokuwa mimi sio Myahudi, lakini kuna jambo unaweza ukanitendea, na kwa sababu hiyo Yesu akasema.
na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Kwa hiyo Yesu akajibu na kumwambia yule mwanamke, kwa sababu ya imani yako kali, kwa sababu na hiki ndicho nilichotaka kijulikane kwa watu wote, maana mimi nilikiona, na kwa sababu nilikiona sikutaka kutenda moja kwa moja, ili niwe fundisho pia kwa wengine, kwa Wayahudi na kwa ninyi wanafunzi mlioniambia ni mwache aende, si Wayahudi, kana kwamba hawastahili. Kwa hiyo Yesu akajaribu kuonesha na kujaribu kuangalia na kuonesha ambavyo huyu mwanamke ana imani zaidi. Yesu alijua, lakini alipita katika kanuni za Wayahudi ili waone Wayahudi jinsi ambavyo wa mataifa wanaamini kuliko hata wao. Wa mataifa wana imani kuliko hata wao ambao wanajiita kwamba wao ni taifa teule. Na ndio maana ukiendelea, twende mpaka 28.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema.
Mama, imani yako ni kubwa,
Kwa hiyo yule mwanamke aliposema, pamoja na kwamba sisi kwa mbele ya Wayahudi ni kama mbwa, ni kama hatufai, lakini bado hata mbwa wanakula yale masazo. Huyu bwana anapokula mezani, kinachodondoka dondoka, mbwa na paka na wanyama wengine, kuku wanadonoa, wanachukua vile vilivyodondoka yale masazo. Kwa hiyo huyu mwanamke alionyesha kwamba japokuwa mimi sio Myahudi, lakini kuna jambo unaweza ukanitendea, na kwa sababu hiyo Yesu akasema.
na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Kwa hiyo Yesu akajibu na kumwambia yule mwanamke, kwa sababu ya imani yako kali, kwa sababu na hiki ndicho nilichotaka kijulikane kwa watu wote, maana mimi nilikiona, na kwa sababu nilikiona sikutaka kutenda moja kwa moja, ili niwe fundisho pia kwa wengine, kwa Wayahudi na kwa ninyi wanafunzi mlioniambia ni mwache aende. Sema ile ahadi kwa Ibrahimu haikuwa tu kupitia mwili wa Ibrahimu, bali ilikuwa ni kupitia yule ambaye atazaliwa ili aweze kuwa baraka kwa watu wote. Yohana sura ya kwanza aya 11. Kwa hiyo Yesu aliposema sikutuma isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea, ni kwa sababu tumesoma katika Kutoka 19 ambapo Mungu anaanza Israeli kwamba wao wameteuliwa wawe tunu katika ulimwengu Kwa sababu ni wazao wa Ibrahimu, Mungu aliwateua ili waweze kutangaza habari zake, na wao wakajivuna kwa hicho. Kwa hiyo Yesu akaja akaanza na wale watu kwanza, na alipoanza na wale watu, huku pia akishughulika na kuondoa habari za utengano uliokuwepo, kuweza kuwafanya watu wote waonywe kama Biblia ilivyosema, waongozwe katika kumjua Mtakatifu, kumjua Mungu.
11 nasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Kwa hiyo yeye alikuja kwa Waisraeli sawa, lakini hawakumpokea. Ili aanze kazi, ilibidi aanze kazi katika mazingira yale. Ilibidi aanze kazi katika mazingira yale. Haiwezekani mtu amezaliwa hapa aanze kazi aende kwingine, wakati hata watu wa hapa bado wanahitaji kupata kitu hicho. Kwa hiyo hata katika hali ya kawaida mtu anapoanza jambo fulani kwa ajili ya jamii hii ya Watanzania, ni vyema mazingira anayoishi akaanza nayo katika mazingira yale, ili anapokwenda kwa wengine ameshaonesha mfano, lakini atakapoona hawajakusudia kupokea huduma hiyo, anaweza kuendelea na watu wengine. Na ndio maana tunamwona Yesu anamponya binti wa huyu mama Mkananayo. Tunaona Yesu anaongea na yule mwanamke ambaye ni Msamaria.
Mchungaji mwema,
Mimi ndimi mchungaji mwema,
nao walio wangu nawajua,
walio wangu nafanyaje?
nawajua.
16.
16 nasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili,
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Maana yake ni kwamba Yesu ana watu wengine ambao si wa Israeli kwa kipindi kile. Naye anasemaje ambao si wa zizi hilo?
na hao nao imenipasa kuwaleta,
Hao nao, hao wasio wa taifa la Israeli, hao wasio wazao wa Ibrahimu kwa kimwili, hao nao imenipasa kufanyaje? Kuwaleta. Halafu
na sauti yangu wataisikia.
sauti ya Yesu wataisikia.
Kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja,
Kutakuwa kwa kundi moja na mchungaji mmoja, katika kitabu cha Mathayo sura ya 17.
na mchungaji
Kwa hiyo tunaona maandiko yanasema Yesu alianza kazi Israeli, lakini kusudio la kazi ilikuwa ni kusambaa ulimwenguni kote, maana ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Isaya 11 kwamba yeye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, kwa staha, kwa
Siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Aya 3.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Wakizungumza naye. Kwa hiyo Yesu aliwachukua wanafunzi wake watatu akapanda nao mlimani. Unajua kuna watu wengine wanasema Yesu kwanza alisema msieleze eneze mambo yake, msiyasemeseme mambo yake. Na nyinyi sasa mnaposema mnakwenda kinyume na mafundisho ya Yesu.
Nasema, na walipokuwa wakishuka mlimani,
Walipokuwa wakifanyaje?
Wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema,
Yesu akawaagiza walipokuwa wakishuka mlimani,
msimwambie mtu yeyote habari za maono haya,
msimwambie, kwa sababu kina Musa siku nyingi hayupo, Eliya siku nyingi hayupo. Sasa wametokea mlimani, Yesu anaongea nao. Hao wanafunzi watatu wanaangalia, Petro, Yohana na Yakobo wanaangalia, wanashangaa na wakatambulishwa kwamba huyu ni Musa, huyu ni Eliya. Na Yesu akawaambia msifanyeje?
msimwambie mtu yeyote habari hiyo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Kwa sababu gani? Kwa hiyo kumbe Yesu hakuzuia kutangaza habari zake, ila alitaka yasisemwe kwanza kabla hajafanyaje? Hajafufuka. Lakini tayari Yesu sasa, tutaendelea kujifunza vizuri, alishafufuka. Na hivyo tunaposema maneno yake leo tunayasema kwa ujasiri kwa sababu alishafufuka. Tutayangalia vizuri katika masomo yajayo. Baada ya somo hili, habari hizo tutaziangalia vizuri. Kwa hiyo Yesu alipoanza kazi, wanafunzi wake anawafundisha, isingekuwa vyema akawapeleka kwa mataifa wasiomjua.
Yehova, wasiomjua Yahwe. Badala yake wakaanza na watu ambao kwanza tamaduni wanalingana, lakini pia wao wenyewe walikuwa bado na ile hali ya Kiyahudi ya kutokuwasikiliza au kutokuongea na watu wengine. Kwa hiyo Yesu alikusudia kuanza kuwafundisha waanze kuyazoea mazingira ya kupeleka habari njema za huyu Yesu katika watu wanaowafahamu, katika watu wa taifa lao, katika watu wenye tamaduni moja, kabla hawajaenda kukutana na changamoto za watu wasiomjua huyo Yahwe, huyo Mungu wanayemhubiri. Katika Luka 10 aya ya kwanza inasema,
Luka 10
Luka 10 aya ya kwanza inasema
inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Kwa hiyo Yesu akaongeza zaidi ya wale 12, akaongeza na wengine 70 ili waendelee kukua katika kujifunza kupeleka habari njema. Akasemaje?
akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Kwa hiyo kila alipokusudia kwenda alitaka watangulie, wakawaambie yupo Masihi, yupo Yesu, yupo yeye Mwokozi, yupo Kristo, atakuja, yule mliyesikia habari zake atakuja. Alianza kuwazoeza polepole kazi. Hakutaka waende katika mazingira ambayo kwanza hawajayazoea, mazingira ambayo sio ya Kiyahudi hawajayazoea. Alitaka waanze katika mazingira haya. Matendo 1 aya 8.
Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Watapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Wayahudi wote sehemu walipo na Wasamaria, ambao Yesu katika ile Mathayo sura ya 10 aya 5 mpaka 7 tumesoma, aliwaambia msiende kwa Wasamaria.
na Samaria.
Sasa anasema mtaanzia Yerusalemu hapa na mtakwenda kwa Wayahudi wote, lakini mtatoka nje ya Wayahudi mtakwenda kwa Wasamaria ambako niliwazuia msiende mwanzoni kwa sababu mlikuwa mjaijua kazi. Unajua mtu anapoanza kazi anaanza kupewa kazi ndogo ndogo, anaanza kupewa kazi ambazo angalau anauelewa nazo za kufanya dawa, kwa kama kazi za kupeleka injili, kama kazi za kupeleka neno, zina changamoto nyingi. Kwa hiyo Yesu alitaka waanze katika mazingira walioyazoea. Ndio maana mwanzoni Mathayo 10 aya 5 mpaka 7 anawaambia msiende kwa Wasamaria, lakini hapa anasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo kumbe walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kwenda kule ambako si kwa watu wa tamaduni zao. Kwa hiyo Yesu anasema, na hapa anapoondoka anawaambia sio muende wakati huo, anasema mtapokea nguvu. Baada ya kupokea nguvu ili waende. Na hapa Yesu, hebu rudia hapo aya 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu katika Yerusalemu, Uyahudi yote na Samaria. Kwa hiyo hata katika mataifa mengine, baada ya kupokea nguvu, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, kipindi hiki kwa makabila haya kaseme jambo fulani, kwa watu wa imani hii kaseme jambo fulani. Kwa hiyo walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mwanzoni aliwaambia msiende kwa wengine, anzeni kazi kwanza hapa katika watu mliowazoea, katika watu wa tamaduni zenu, katika Mathayo 28, katika watu wa tamaduni zenu, katika watu ambao mnafahamiana nao, mnaweza kuongea mkaelewana, muanze hapa. Mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakayewaongoza katika kuyatenda na kupeleka habari njema za wokovu, mtakwenda kwa watu wote. Wao wakasema nao.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Yesu anaagiza kwamba mtakapokuwa mmepokea nguvu, anawaambia ondokeni sasa, mwende mkawafanye mataifa yote, ikiwemo Tanzania, yote yakiwepo ya Afrika, yote yakiwepo ya Ulaya, yote yakiwepo ya Asia, yote yakiwepo, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho.
Kwa kufanya hivyo wanatimiza agizo. Matendo ya Mitume sura ya 2, wanatimiza agizo ambalo Kristo Alikuwa ameliweka kwa ajili yao watakapopokea. Kwa hiyo Yesu mwenyewe pamoja na kwamba mwanzoni aliwaambia wasiende kwa Wasamaria katika Mathayo 10, lakini katika Matendo sura ya kwanza Yesu anawaambia mkipokea nguvu nendeni sasa mkatoe dawa, mkahubiri, mpeleke habari njema.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia,
Akapaza sauti yake akawaambia,
enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu,
enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu,
lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Kwa hiyo tunaona Petro anasimama kwa niaba yao walipokwisha kupokea nguvu, anasimama anafuata kanuni ya Yesu, anawaambia ninyi watu wa Yerusalemu. Kwa hiyo pale pale Yerusalemu walianza kuwa mashahidi. Aya 22, walianza kuwa mashahidi wakimhubiri Yesu. 22 mpaka 23 inasemaje?
12. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Aha. Aha.
Yesu wa Nazareth, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Aha. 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 Aha.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Kwa hiyo tunaona habari hizi zinaendelea, wanafundishwa Waisraeli. Hapa penyewe tunapata kanuni ambayo Kristo anataka tuanzie kwanza mahali tulipo, na ndiyo maana hata sisi kutoka pale kanisa la Baruti tunaanzia katika maeneo haya ya Kilungule, maana ni maeneo yaliyo ndani ya eneo husika, ili tuweze kutimiza kanuni hii, na tunakwenda kwengine sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, na ndiyo maana Matendo 1 ile aya 18 amesema mkawe mashahidi katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria hata misho ya nchi. Na kwa sababu hiyo Injili ikatufikia na sisi tulio mbali na Yerusalemu. Na katika jioni ya leo Mungu na atusaidie, maana Injili imekuja kwetu sote, na kesho tutaendelea katika kumalizia somo hili ili utambue Kristo hakuja kwa ajili ya Israeli tu, ila alianza kazi maeneo ya Israeli na hatimaye kazi ikaendelea. Yeye mwenyewe amesema kuna watu katika nje ya taifa la Israeli ambao inapasa walete, na hao ni mimi na wewe. Na ndio maana Injili ikafika Afrika, Injili ikafika Ulaya, Injili ikafika Amerika na sehemu zingine za dunia, ili kila mtu anayekubali aingie katika zizi la Kristo, si kwa ajili ya Wayahudi tu. Maandiko yako wazi na yametueleza, na hivyo sisi ni sehemu ya kuchagua kama tunachagua ukweli au tunachagua upotofu, basi hayo yatakuwa juu yetu. Na Mungu atusaidie jioni ya leo tunapopata ombi la leo, Mungu atusaidie kutafakari. Kama niliambiwa Yesu ni wa Waisraeli tu, nilipotoshwa, na leo nimejifunza, nimeelewa kwamba Yesu alianza kazi Israeli, na baada ya kuanza kazi Israeli alifanya hata kwa watu wasio wa Israeli, lakini aliwatuma maswahaba, wanafunzi waendelee kueneza, waendelee kupeleka dawa kokote kule ambako Mungu aliwajalia kwenda kupitia Roho Mtakatifu ambaye alikuja juu yao. Tuombe. Asante kwa ajili ya somo ambalo umetuletea leo. Tulifundishwa wengine kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli tu, na kweli kuna maandiko yanayododolewa na kuonesha kana kwamba ni hivyo, lakini Yesu mwenyewe ametupa kanuni, ameonesha kwamba alianza kufundisha Israeli, lakini bado wa mataifa mengine hakuwaacha, na alipoondoka anawatuma mitume waende kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Nasi katika jioni ya leo tunakushukuru kwa sababu katika kuwatuma huko nasi tukapata Injili. Na katika jioni ya leo mtu wa Kilungule aliyesikiliza ameanza kuelewa kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, maana yeye ni mwangaza kwa dunia nzima, dunia yote, nasi tuko ndani ya dunia. Tusaidie sasa kuelewa na utupiganie sote. Tunawabariki wafanyabiashara wa Kilungule, tunawabariki wakazi wa Kilungule, tunawabariki watoto wa Kilungule, tunafunga anga zote. Ibilisi Shetani, malaika watande hapa na walinde watu wako katika usiku wa leo. Walio wagonjwa waponye Bwana, washuhudia kwamba kuna Mungu anayetangazwa mahali pale. Ondoa kila aina ya shida katika mazingira haya, ondoa ajali, ondoa magomvi, kuwe na amani, amani iliyopitiliza hata katika ndoa zilizofarakana katika vipindi hivi. Baba, wakabarikiwa watu wako, ili utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.